Okay guys, leo tuangalie namna gani ya kutumia hii Spring Boot. Spring Boot ni framework ambayo unatumia kuandaa project yako ya backend na vile vile frontend. Lakini sisi tuenda kuangalia upande wa backend. So wakati wa kutengeneza utaingia katika browser, utaandika to start spring.io, then kutakuwa na some procedures. Kwa cha kwanza hapo kifunguka itaonekana kama hivyo, then baadaye hapa kuna futa, hapa kuna project, kuna Spring Boot, kuna project metadata. Tukianza na project hapo unatakiwa unachagua hapa Maven, then katika language utachagua Java, then katika Spring Boot hapo, then kuna Spring Boot utaacha default, yeah. Then katika artifact, katika project metadata kuna group, kuna artifact, kuna name, kuna description. Katika hii group hapo unaweza ukaandika jina la kampuni yako, kama huna utaacha tu hivyo com.example. Then kuna name na artifact. Kwa modification utakuja kuweka hapo kwenye artifact, hapo utaandika jina la project yako. Baada ya kuandika jina lao katika paza sauti kwa then kutafanyika combination kati ya group pamoja na artifact ambayo inakuja kufanyika huko kwenye package name ambayo itachukuliwa hii ya group kwanza, ambayo hapa kama huna jina la kampuni yako just utaacha tu com.example, then itaenda kuchukua ile artifact ambayo ni paza sauti hapo itawekwa. Then kama una description ya project utaweka hapo, unaweza ukafuta ukaweka description yako demo project for Spring Boot blah blah blah. Yep. Na then ukifanya modification hapa na kwenye name na kwa automatic inafanyika yenyewe. Yep. Then kuna package. Kwenye package kuna jar na kuna war. Sisi tutatumia jar, so tunaenda kutumia Java. Then kwenye Java hapa utatumia version ambayo imo ndani ya mashine yako ya hiyo Java. Kama Java yako ipo 16 utachagua chini ya hiyo 16 kwa sababu haipo hapo. Kwa kama mimi hapa mimi nitachagua Java 11 kwa sababu mimi nina Java 16, kwa nitachagua ya chini yake. Baada ya hapo kumaliza kuseti upande wa kushoto, then tutatakiwa sasa tuingize dependencies zetu ambazo tunaenda kufanya nazo kazi. Kwa dependency ya kwanza ambayo tutaenda kuingiza ni web ambayo itakuwa Spring Web, kwa tayari hapo. Then tutaadd nyingine ambayo ni Spring Data JPA ambayo itaenda kufanya kazi na database yako kama MySQL kama yeah. Then tutaadd nyingine ambayo ni Lombok ambayo tuna avoid kutumia ile constructing data, kwa yenyewe itakuwa automatic. Then tutaadd na nyingine MySQL driver ambayo ni hiyo database ambayo tunaenda kutumia. Baada hapo tutahitajika kwanza tu inspect. Tuta inspect. Baada ya ku inspect tunaangalia, je, Java tulioitumia ni ndio? Kama kule tumechagua Java 11, je, imeingia kweli Java 11? Ndio ambacho kitu ambacho tunaenda kukiangalia. Ndio hapo tuna view, tunaangalia angalia. Kwa tukija tukiangalia hapa tunakuta kwamba Java kule tumechagua Java 11 lakini huku imekuja 17, kwa bado haijaset. Kwa itabidi tufanye action ili tuweze kuset mpaka hapa ije yenyewe automatic ikae Java 11. Kwa hiyo Java 11 huku tukiangalia tunaweka kwa kwenye Spring Boot tutaweka changing, tutarejesha back katika 3.10 M1, tuache hiyo Java 11, then tuta inspect tena. Network, unahitajika uwe na network nzuri.
Refresh kwanza, maana internet kidogo inasumbua. Kwa baada ya kurefresh, kwa tutaadd tena vile vitu ambavyo tunahitajika tufanye. Kwa hapa tutachagua Maven, then language itabaki kwa Java kama kawaida. Then hapa tutachagua hii 3.10, then kwenye group tutaacha hivyo hivyo sababu hatuna kampuni. Then kwenye artifact tutaandika jina la project yetu ambayo hiyo database yetu ambayo tutaita Paza Sauti. Then tutakuja kwenye package tutachagua hiyo jar, then tuta add dependence, tuta add Spring Web, then tutakuja ku add nyingine ambayo ni tayari Spring WPA, tuta add na nyingine Lombok, then tutakuja ku add nyingine MySQL, yes, this one. Then tutakuja tuta inspect tena kuangalia, je, hii version je imeingia haijaingia. Kwa tukija back tukiangalia sasa hivi, tukiangalia bado haijaingia. Kwa hiyo tutajika tufanye action mpaka hii iwe 11 kutokana na nini Java tuliochagua version yake, sababu sisi Java ndio kwenye mashine ni 16, kwa tuchagua chini yake. Kwa refresh 11, make changes first. Now tukiinspect tukiangalia tunakuta Java, yes. Kwa Java 11 tayari ishakuwa activated. So now kwa sasa tutaenda ku download hii project, ambapo download itaingia katika mfumo wa ya hapa. Tuna explore ili kuangalia hizi kama zimeingia hii version kwa sasa. Tuta generate, kwa generate itakuja zip file, kwa zip file ikiwa tayari, then baadaye tuta extract.